La Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamewachwa vinywa wazi baada ya mwanafunzi mmoja wa gredi ya 8 aliye na umri wa miaka 17 kudaiwa kumuua binamuye na kisha kurusha mwili wake katika choo usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo wa gredi ya 8 alitekeleza kitendo hicho ili kulipiza kisasi baada ya kukosana na shangazi yake ambaye pia ni mlezi wake. Vera Alberta anatufungulia upeo wa TV47 na taarifa hiyo.
Wakazi hawa katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanaonekana kushangazwa na tukio hilo lililotendeka katika boma hii.
Askari amemsika tu akamwambia, mtoto nilitupa kwa choo.
Mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 4 umepatikana chooni huku binamu yake mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 8 akiwa mshukiwa mkuu.
Huyo kijana tena tunataka tuende hapo kwa polisi tumuoje vizuri. Huyu mtoto hakuuliwa hapa. Huyu mtoto aliuliwa nyumbani.
Shangazi yake mshukiwa ambaye ni mamake marehemu anasema kuwa mshukiwa alikasirika baada ya simu aliyokuwa akitumia kutupwa.
Nilitupa kwa choo. Mtoto akachukua simu yangu yenye nilikuwa nimeweka kwa moto, akatupa kwa kibuyu ya maji. Akafika hapa kwa barabara akasimama. Askari amemsika tu akamwambia, mtoto nilitupa kwa choo.
Majirani wanadai kuwa inawezekana kuwa mtoto huyo alitendewa unyama kabla ya kurushwa chooni.
Kwa sababu mtoto kitu ya kwanza amefungwa na hana nguo. Huyu mtoto anaweza kuwa ametumiwa na ametupwa huko ndani. So muangalia watoto, ukiacha mtoto angalia umeachia nani mtoto. Usiachie mtu yeyote mtoto kumaanisha ati sasa ni mlezi.
Wakazi wanataka mshukiwa kufanyiwa uchunguzi wa akili kuthibitisha ni nini haswa kilimsukuma kumuua binamu yake.
Serikali iende angalia akili yake kama iko timamu, kwa sababu hatuoni ni nini kilisababisha yeye kuua mtoto mdogo hivi.
Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi Kakamega huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kakamega.
Sasa sijui alimnyonga, alimrebu, sijui.
Vera Alberta, TV47.